Katika mitaa ya Twiga na Jangwani jijini Dar es Salaam, ambapo yapo makao makuu ya Young Africans, yapo makao makuu ya vinara wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambao pia wanatetea taji lao la Ligi Kuu msimu huu. Young Africans wametangaza jana kutoa jezi mpya ambazo zitumia katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Leo mauzo yameanza katika eneo la makao makuu ya klabu. Tayari watu wamefurika kwa wingi wake na zoezi la uuzaji na ununuaji jezi ambayo itatumika katika michuano ya shirikisho barani Afrika kwa upande wa Young Africans ambao ndio wawakilishi wa Tanzania katika michuano hiyo limeanza, linaendelea kwa ukubwa wake. Watu wamekuwa wakifanya zoezi hili tangu asubuhi, wanaingia na kutoka. Hali ya hewa sio mbaya sana, sio nzuri sana, kuna kajoto fulani hivi, lakini haijalishi, watu wamekuwepo hapa wakiendelea na pilika pilika mbalimbali za kutafuta jezi. Wapo ambao wamepata size yao, lakini wapo ambao wameendelea kuzitafuta zile size ambazo zitawatosheleza katika zoezi hili. Kiukweli watu wamekuwa wakizisifia, wakiziongelea katika namna tofauti tofauti kulingana na namna ambavyo mtu amepata na kuipenda. Lakini pia wapo watu ambao wamehangaikia kupata size yao kulingana na ukubwa, na ni wazi kabisa ishawekwa kwamba zitakuwa chache, hazitakuwa nyingi sana. Kwa hivyo watu wanabidi waziwahi kwa mapema. Unaona purukushani za kuendelea kununua zinaendelea, vuta ni kuvute, lakini pia watu wanafanikiwa kuzipata. Brother, vipi?
Kama kawa ndugu yangu.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu.
Umepata ulichokuwa unakitaka?
Nimepata udongo wa ngozi.
Ehe.
Tambala ili umeliona ilivyokuwa hatari. Huu unaitwa umeme. Huu umeme, huu umeme.
Sio uzi.
Wewe unajua uzi huu umeme. Huu hata ukiambiwa 300,000 unanunua. Mimi mwenyewe nataka hata kama mtu ana 300,000 anipe hapa, nimpe hela.
Kwa hiyo kwa bei ambayo inauzwa hivi sasa umeona kama iko chini
Naiona ndogo, naiona ndogo, naona kama anauza buku.
Kubwa hamna.
kulingana na quality na uzuri wake.
Quality na uzuri wa kitu. Na hizi zenyewe zimeisha unavyoziona, nazitaka hata 4 hapa. Lakini zimeisha.
Hiyo nyeusi hamna baba, ya blue hiyo hamna.
Hamna, hakuna.
Yaani zishaisha.
Ndio na mwenyewe nazitaka hata sasa hivi.
Yaani hapa kwanza vurugu yake sio ya kitoto. Hii ndio Yanga Afrika. Blaza, sisi wakubwa kweli, sio wakubwa masiara.
Sikilize mwandishi, nisikilize.
Jezi inatoka inang'ang'aniwa namna hii toka saa 11 watu wako hapa.
Nakupa laki. Nasikia boss.
Usifanye mchezo. Mimi naweza kwenda kazini na kuja hapa, angalia jasho linaponitoka kwa ajili ya jezi.
Nakupa laki. Kalete jezi.
Umeacha kwenda kazini.
Nimeambulia hizi hapa. Eh?
Umeacha kwenda kazini.
Nimeacha kwenda kazini, niko hapa Jangwani kwa ajili ya Yanga Afrika. Yanga Afrika sio mchezo, habari nyingine.
Na umeshapata ulizokuwa unazitaka.
Jezi nimepata hizi hapa jezi, nimeshanunua jezi na nimewanunulia washikaji.
Lakini hazimtoshi.
Ila jezi mimi mwenyewe ya kwangu nimekosa XL.
Size yako ndio imekuwa shida.
Hakuna hapo, si unaona vurugu hizo hapo? Hatari.
Unazungumziaje lakini jezi hizi?
Of course jezi nzuri, quality nzuri. Kiukweli yule bwana Ngoi namsifia.
Haja kupunja kitu.
Hapana, jezi ni nzuri. Si umeona, hujaiona hiyo jezi?
Nimeiona.
Quality yake ni nzuri, iko vizuri kiukweli. Jezi nzuri sana. Yaani amejitahidi na of course yule ni Mtanzania, sio mtu wa kutoka nje. Unaona eh? Angalia yani vijana wadogo lakini wanakuwa na vitu vizuri vya kufanya.
Sasa jezi mmeshapata, kilichobaki ni kutoa dozi katika timu ambazo mnakwenda kucheza nazo hatua hii ya makundi.
Of course wewe unafuatilia mpira?
Ndio.
Unaifuatilia Yanga Afrika?
Ndio.
Unaiona Yanga Afrika inavyofanya?
Ehe.
Kwa hiyo na imani, yani mimi na imani mpira una matokeo ya kikatili na ina matokeo matatu. Kuna kufungwa, kufunga na kufungwa, si ndio? Kudraw. Lakini ninachotaka kukuambia Yanga Afrika kwa kiongozi wetu, yani kocha wetu Profesa Nabi, wewe unaona maajabu anayofanya mpaka leo hii tuna pointi 56, mtani wetu yuko nyuma huko tumemwacha, na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia ubingwa huu pia tunachukua, na hiyo robo finali tunavuka inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia tunaenda mpaka finali.
Sasa mtani wako kweli umetoa jezi, utaisha kujifariji na jezi, lakini huko kwenye shirikisho watu wa makundi utachapwa.
Yeah. Wanakalili. Yani katika maisha usiishi kwa kukalili. Umenielewa? Usiishi kwa kukalili. Yanga ile iliyotolewa mapema, mpira ndio maana nimekwambia mpira wa matokeo ya kikatili na mpira wa matokeo matatu. Si umeona wale nani wale watu wa nini wale wa Sudani? Tumecheza nao hapo wametufunga goli moja. Tumekwenda kwao. Umeona mpira tuliowapigia kwao? Walikaa nyuma wamedefense, sisi ndo tunashambulia. Tumeenda tumewatoa wale Tunisia, tumewatoa kwao. Kitu ambacho Yanga tumeshafanya. Sisi tuliwapigia mpira wale zamani nini Al Ahly nyumbani kwao Misri. Unakumbuka? Yanga akampa tena. Wakina Kamusoko, wakina Donald Ngoma, wakina Haruna Niyonzima, Fabregas wa moto. Umenielewa? Kwa hivyo vitu vipo kwenye mpira. Lakini kwa Yanga hii bana, mimi nitaacha kushangilia mpira. Yaani Yanga hii tutolewe.
Yaani tusivuke, tusiende robo finali kwa timu hizi akina TP Mazembe? Hapana. Hapana. Yaani bro, inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu. Wachezaji wawe wazima, sawa, waamke vizuri inshallah. Na imani tunavuka, tunaenda robo finali.
Asante.
Ila wao wanaishi kwa kukalili makoro. Ukiishi kwa kukalili, utaishi hivyo hivyo kwa kukalili, na ndio maana mwaka wa 4 huu tunawafunga. Lini wametufunga? Lini? Kwenye mkutano wao juzi wanaongelea Yanga tu. Kila kiongozi anaongelea Yanga tu. Mimi nikipita nitamfunga Yanga. Sasa wewe umekuja kwa ajili ya kumfunga Yanga. Yanga ipi unaoifunga? Hii sio akina Yanga akina Nchimbi.
Yanga ya Nabi.
Hii Yanga ya Nabi, sio Yanga akina Ipe.
Yanga ya Aziz Ki.
Hii kwanza usiite Nabi, unakosea. Wewe tutakupiga muda si mrefu. Sawa? Unaanza na Profesa Nabi. Yaani mtu ambaye amesomea football ameenda kwenye uprofesa. Hivi unajua profesa? Profesa anasoma pale chuo kikuu Mlimani. Ndio profesa. Yaani ndio anafundisha pale. Yaani anawafundisha wale wanafunzi. Profesa Nabi ana madigrii, ana madude, maana makorokoro kibao. Alafu yule angalia kipara. Ujue mtu yote mwenye kipara na akili. Sio kipara hiki cha kwenda kunywa saluni. Kile original kabisa yani ambacho kimetoka huko kwa wenyewe.
Kinakuja chenyewe.
Unavijua vile? Sio wewe ukanyoa hizi nywele zako uwe na kipara. Ah ah. Vile original kabisa kama blow hapa, si unaona amenyoa upara. Ah, sasa sio hiki. Hiki sio hiki. Chenyewe.
Hichi sio cha Nabi.
OG kama cha Nabi. Yaani yule kazi yake anafanya hivi tu, anacheka. Umeshaona amefanya sabu ngapi na akapata matokeo? Sabu tu, yani yule ukiona anafanya sabu, ujue umeumia. Kwa Makolo alifanya sabu hizi. Aliingia Morrison, akaingia Moloko tayari.